What will happen to their children?
As debate rages on over-service delivery to Kenyans, Mathira Member of Parliament Eric Wamumbi has come out strongly to defend the Kenya Kwanza administration policies. Is at the same time castigated leaders in the opposition, accusing them of not offering real solution to issues affecting Kenyans. Wamumbi was speaking in Mathira during the inspection of the ongoing construction of 7-kilometer stretch of Gatei Ndumanu Road, which he said will have a great impact on locals. His remarks comes at a time when Kenyans expressed their dissatisfaction with the government's service delivery.
So hao watu wameteseka kwa miaka mingi, na kila mbunge ambaye amechaguliwa amekuja hapa akawadanganya kwamba hii barabara itajengwa, na kwa sasa hivi wameona mwangaza, kwa sababu hii barabara kutoka huko Gatondo, hii ni Riaini Ward, kwenda huko juu Gathehu, hii barabara tutakamilisha in 2 months. Rais atakuja hapa na ili tuweke rami, na hawa watu ndio wameniuliza Rais William Ruto mwenyewe akuja hapa tuweke rami, sababu ni kazi yake. Na mimi nikiwa hapa Mathira nilikuja nikakaa na hawa watu nikawaambia, kama mnataka barabara, pesa ya kujenga hii barabara siwezi pata Wamunyoro. Na hiyo ndio ukweli. Nikienda Wamunyoro siwezi pata hii pesa ya kujenga barabara. Siwezi pata. So, ile mahali naweza pata pesa ya kujenga hii barabara ni niende nikae na rais chini, nimwambie tuweke hii, tuweke namna hii, na wewe unisukumie tufanye namna hii, na ili niweze kujenga barabara. Na watu wangu wakanikubalia, wewe enda ukae na William Ruto. Na mimi nakaa na William Ruto kwa ruhusa ya hawa watu. Mimi nimekuwa hapa, hawajanikataza kwenda kwa William Ruto, sababu wanaona matunda yangu ya kukaa na William Ruto.